Nataka nikutaarifu kulingana na neno la Mungu, kuna anayeitwa alaye. Bila huyo kila mmoja wetu angekuwa tajiri hapa. Kuna alaye. Unapochuma na kuleta, usifikiri ni wewe peke yako nakula. Kuna alaye. Maandiko yanasema nitamkemea yeye alaye. Kuna roho ambazo hazionekani kwa macho, hazishikiki kwa mikono, lakini zinakula tunachotabikia. Na ndio maana Mungu alitupa teknolojia ya zaka. Kwa nini? Haijalishi kiburi ulichonacho. Nisikilize, hauna kesho. Hauna kesho kiuchumi kama haujajua siri ya kwamba taabu yangu yote nisipojua siri ya kutoa zaka ili nimuhusishe Mungu amkemea alaye, utakutana na kesho iliyotupu. Hii roho ipo, na hii roho ndio iliyo nyuma ya uhitaji wa wengi. Maandiko yanasema ukileta zaka, mimi Mungu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, mazao ya biashara yako, mazao ya taaluma yako, anachokupa mtu, mazao ya kibali ulichopewa na Bwana. Una kibali Mungu amekupa, watu wanakupa, lakini havikai mkononi. Unapata pesa, lakini unaangalia nyuma, hizo pesa hujafanyia chochote. Kunaye alaye. Maandiko yanasema ukifanya nini? Ukilipa zaka, Mungu ataanza kushughulikia, atamkemea alaye, hataharibu mazao ya wala mizabibu yenu haitapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. So lazima mwana wa Mungu jue ya kwamba kuna kitu kinashambulia uchumi wako kinaitwa alaye. Huyu alaye anaitwa Westa, anasema asiokula. Ukiona mtu anatapanya, anatumia ovyo pesa, anatumia ovyo mali, sio yeye. Kuna kitu kinakula na yeye, kuna kitu kinashirikiana na yeye. Anasema hakikusalia kitu asichokula. Kwa hiyo kufanikiwa kwake hakutadumu. Kama wewe hauna njia ya kudhibiti alaye, basi mafanikio yako ni ya muda tu, hayawezi kudumu.